Leo ni siku ya mazishi ya Gadner Habash na ni siku ya mwisho kabisa kwa Malkia Karen kuona sura ya baba yake kwa mara ya mwisho, na hili jambo linazidi kutoa watu wengi machozi kwa sababu watu wengi tumemjua Malkia Karen pamoja na Gadner Habash kama ni familia ambayo imeishi kwa upendo sana. Ni familia ambayo kuanzia kipindi ambacho Malkia Karen ameanza kutumia mitandao tumeona mara kwa mara amekuwa akimposti sana baba yake, na anasema kwamba yeye kwake ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mtu wa karibu kabisa. Na kuna video mbalimbali ambazo tunaziona Gadner Habash akiwa na mtoto wake ni watu wenye furaha zaidi. Sasa hali hii inafanya Watanzania tuna uchungu zaidi na tunamwonea sana huruma Malkia Karen, lakini pia tunamwombea sana Malkia Karen kwa sababu hali yake inaonekana kabisa si shwari, na watu wengi wanasema kwamba msiba usikie kwa mwenzio usikukute, na bahati mbaya Malkia Karen amepata na msiba huu, na moja kwa moja sasa hivi wapo Rombo kwa ajili ya mazishi, na baada ya hapo basi moja kwa moja watarudi Dar es Salaam. Lakini kuna hizi hapa picha ambazo zimesambaa sana kupitia mtandao wa Instagram leo, zinamuonyesha Malkia Karen pale akitoa heshima yake ya mwisho kwa babake mzazi, na anatoa chozi la uchungu sana. Ukitazama hizi picha utatambua namna gani ambavyo Malkia Karen amepatwa na uchungu mkubwa, na watu wengi pale chini wanajiuliza, hivi Malkia Karen maskini hana mama? Kwa sababu watu wengi hawamjui mama yake na vitu kama hivyo, lakini kumbe Malkia Karen mama yake yupo, lakini si mtu wa mitandao sana. Na kuna mama ambaye amekuwa karibu naye kuanzia msiba ulipoanza, kuanzia siku ya Jumamosi pale Jumapili, amekuwa karibu sana na Malkia Karen, na huyo ndiye mama mzazi wa Malkia Karen, na yuko hapa, yupo karibu sana na binti yake, anamliwadha pale na mfariji na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema mama yake basi hapa itabidi aweze kuvaa ile pati ambayo baba yake alikuwa nayo kipindi cha uhai wake. Wanasema mama yake hapa itabidi aweze kuwa makini sana na aweze kuwa karibu sana na Malkia Karen, pengine ataweza kupunguza ule uchungu ambao Malkia Karen alikuwa nao. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanamsihi sana mama mzazi wa Malkia Karen kwamba itabidi aweze kuwa karibu sana na mwanaye hadi pale ambapo taratibu machungu ya maumivu ya msiba yatakapoanza kupotea. Lakini kwa sasa hivi wanasema pengine hata ahamie pale nyumbani kwake aweze kuwa karibu kabisa. Lakini mimi na wewe kazi yetu ni kuombea familia hii hapa. Tuweze tukaombea sana familia hii ya Malkia Karen, kwa sababu sasa hivi Malkia Karen amebaki peke yake na mtoto wake, na pia inasemekana kwamba pengine ni kama ana ujauzito kwa sababu ya muonekano wake. Hivyo watu wengi wanasema tumuombee sana huyu binti, anapitia kipindi kizito sana, anapitia kipindi kigumu sana. Mimi na wewe tuzidi kumwombea Malkia Karen, na nitazidi kukusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na jambo lolote ambalo linaendelea hapa msibani Rombo. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema mtangazaji. Naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali. Asante.